Global Exclusive.
Mtume walikuwa wanamlinda wa nini? Vita vya Tabuki, Mtume anaulizwa njoo tupigane, anambia hapana. Nani kati yenu anatoka maswahaba wanakwenda kupigana? Kuwepo na mabodyguard hakuna maana kwamba Mungu hayupo. Mungu ana nafasi yake, kuna vitu kawaachia binadamu mfanye wenyewe. Haiwezekani umekaa juu ya gorofa ya 10 utaki kushikilia eti Mungu atakukamata, utaanguka, utapasuka matumbo na utakufa. Ya Rabbi nafsi, lakini kwanza unatumia na akili yako, nguvu ulionayo. Kwa hiyo sheria ya Kiislamu haikukatazi kuwa na ulinzi wa binadamu. Sheria ya Kiislamu haikukatazi kumiliki silaha kiongozi. Sheria ya Kiislamu haikukatazi kuwa na gari nzuri. Kwa hiyo mimi kuwa nayo yote hayo, bado sheria ya Kiislamu inaniruhusu.
Lakini uliniambia una majini wema ambao wanakusaidia kwenye shughuli zako. Vipi kuhusiana na ulinzi? Majini haya yanaweza kuwa bodyguard wako na watu wasio wanayaona?
Mimi bodyguard wangu kwa sasa ni wale walinzi wa kibinadamu unawaona, hao kazi yao kulinda wale wanaoonekana kwa macho. Ila kwa wale majini wabaya wanaokusudia kuwavamia watu, wale ambao wakikukuta wewe lazima wakuvamie, wale wakutana na bodyguard wengine wasioonekana wanakula mkongoto wa maana, alafu mimi najua baadaye tu kwamba kuna jini haitaka kuingia hapa.
Sawa. Bado niko na Shehe Daktari Tunapiga story nyingi sana.
Sulle.
Kunywa juisi ya ubuyu.
Juisi ya ubuyu tamu, lakini sasa leo na swali la majini, leo tuwazungumze majini. Karibu nakusikia.
Sawa.
Lakini hamu yako nataka kujua kama ninao au sina majini. Maana leo umekazania majini.
Yaani nataka nijue unao au hauna. Na kama unao,
Majini anao Mungu, mimi kazi yangu kuwaamrisha na kuwatumikisha.
na unawapa nini ili waamlishe na kuwatumikisha?
Power tu, dua, jina la Mwenyezi Mungu. Ukijua majina ya Mwenyezi Mungu anakutii. Si nimesema? Kama kwani niambie, aliyetengeneza simu anawapa nini majini? Mbona simu zinaendelea kufanya, anawapa damu?
Na wewe hii ya simu uliijuaje?
Nimejuaje mimi si mtaalamu? Kwani wewe unataka kuuliza kwa nini imewekwa reli na nyota kwenye simu? Kwa nini zimewekwa hizo?
Uliniambia hapo.
Zimewekwa hizo kwa sababu hayo ni majina ya Mungu, ni simbo zinazobeba majina ya Mwenyezi Mungu. Majina ya Mwenyezi Mungu aliyoyafunua kwa mitume na manabii 124,000, mmoja majina hayo simbo zake ni alama ya nyota na reli. Hii ana siri kubwa. Kwani nyota ni kitu kidogo? Nyota ni kitu kikubwa. Wale wanaofuata Ukristo si wanaamini kwamba Bwana Yesu alipozaliwa ilionekana nyota upande wa mashariki? Si wanaamini hivyo? Kwa nini?
Mimi sijui.
Nyota ina siri kubwa katika maisha ya viumbe vya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo katika hilo usiumize kichwa. Kawaida kabisa.
Kuna kipindi hapa mchezaji aliyekuwa akikipiga kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africa, Fiston Kalala Mayele, alijaribu kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna watu wanamtumia majini na nini. Kuna ukweli kiasi gani kwamba yani watu wamtumie mtu majini kwenye nchi nyingine? Inawezekana?
Sio nchi nyingine, hata bara jingine jini anakwenda. Yaani jini tunaweza tukakaa hapa, kesi inafanywa Marekani, tukamtuma jini akaenda kuivuruga kesi mahakamani na sisi tunafanya dua hapa, inawezekana. Jini mbaya na wachawi anaweza kutumwa hapa akamtia uchizi mtu yuko Norway. Inategemea tu unamtumiaje. Kwani hujaona hao watu wapo? Tatizo elimu tu, umetumia kwa halali ama kwa haramu. Kwa hiyo matumizi ya jini inategemea wewe, na jini anatembea kama upepo. Dakika moja jini anaweza kuwa Marekani, dakika moja, kwa sababu sekunde 60 zile jini atakao yuko Marekani na tayari anafanya unachokitaka.
Tunaonaga kwenye mchezo wa mpira wa miguu, mechi zikiwa zinataka kuanza au mechi zinaendelea, unakuta kuna muda mwingine kuna wale mashabiki ambao hawajulikani ni wa timu gani, wanaweza kachanyuka, kaluka, wakaenda mpaka uwanjani wakaanza kufukua fukua na kufukia vitu. Yanayofukiwa ni majini au ni nini?
Ushirikina ule uchawi, ushirikina sio majini. Jini huwezi kumfukia chini. Jini ni kiumbe anatembea, umfukie chini si atakufa? Ule ushirikina, wachawi tu wale wanatumia tumia mizizi, makorokoro ya ovyo ovyo, ile ni haramu.
Hujawahi watu kukuogopa na kutaka kukunyanyapaa kwa kuogopa kwamba una majini?
Sijawahi.
Yaani watu kuninyanyapaa kuniogopa na majini. Tena ndo ananipenda kila siku ananipigia simu anataka niwasaidie majini wa mahali.
Dr. Sulle ana majini bana. Utatupiwa jini wewe.
Sasa mimi sina jini mbaya wa kumtupia mtu, mimi jini wangu wa manufaa na mafanikio. Yaani aina ya jini unampata kulingana na yule anayefanya kazi. Wewe ukitaka kujua huyu ana jini mchafu, angalia na maisha yake tu. Magumu. Sasa jini wangu mimi ana maisha magumu, wewe unaona mimi na maisha magumu?
Tumeona baadhi ya watu na tena hii imezua taharuki kwenye mitandao ya kijamii, na nikamwona Mheshimiwa Waziri ameenda kuigombea kweli kweli, kwa maana Dorothy Gwajima, kwa maana ya kuna mwanadada alikuwa anasema nyoka anampa pesa, na vijana wengi kuweza kutamani kufanya huu hivyo anavyovifanya huyo dada ili wajipatie pesa kiurahisi. Labda unaweza kuizungumziaje tukio hili la mwanadada ambaye anasema anaishi na nyoka?
Hakuna nyoka anayetoa pesa, uongo mtupu. Mipango tu ya kutrend.
Ukisema mipango na maana gani?
Uongo, anatafuta tu kutrend, hamna hicho kitu. Wasiwaumize watu vichwa.
Kwa kuwa ni mwalimu na ni mtaalamu, inawezekana taifa letu kuna baadhi ya watu wanafata kile ambacho wamekiona. Labda uizungumzie kwa kifupi kwa utaalamu ambao ukakubarikia kwa nao Mungu.
Mimi ni mtaalamu wa kuwazungumza majini kwa sababu nimesoma habari zao na maisha yao nayajua. Jini anaweza kubadilika kwa sura ya viumbe wanaotembea, wanaotambaa au wanaoruka. Lakini ana muda wa kuishi hivyo. Yaani ana masaa ambayo anaweza kutoka kwenye umbo la asili kwenda kwenye umbo geni. Umenielewa sawa sawa? Na jini hawezi kutumika kama bwana wako akakuingilia hali ya kuwa yuko jini kwa umbo la nyoka kama chatu, eti ndio wewe upate pesa. Hizo stori ni za kutengeneza, ni stori zinazofikirika, hazina ushahidi. Ila jini anaweza kukusaidia kupata mali kwa njia moja kati ya hizi nitakazozitaja.
Sawa.
Anaweza kuwa jini anakaa kichwani kwako na akawa na mali, maanake ana uwezo wa kupanda, anakuwekea chip katika mwili. Ile chip inakuwa kiti, inakuwa kama line ya simu. Line ya simu ni chip inayopokea taarifa kutoka maeneo mbalimbali na kusambaza. Kwa hiyo jini ana uwezo wa kuweka chip kwenye mwili wa mtu kisha akaingia katika ule mwili akautumikisha. Akautumia mdomo wa mtu na masikio ya mtu, pua ya mtu, mikono ya mtu na kila kitu cha mtu. Lakini mtumiaji akawa ni yule jini. Ndo huyu mtu anapagawa jini, anapandisha. Sasa huyu anaweza kukufanya akakufungulia, akakusaidia milango ya mafanikio. Jini huyu anaweza kukusaidia wewe ukapata pesa, akakusaidia kupata pesa. Jini huyu anaweza kukusaidia kupata pesa, na ziko njia nyingi za kusaidia, ima kukuotesha usingizini ukazikuta mahali zipo kiasi kidogo cha pesa. Wako watu analala usingizini, akiamka asubuhi ataokota sehemu fulani pesa, au atakutana na mtu atampa pesa kweli, akiamka asubuhi anapata pesa. Yaani kuna watu akilala usiku akiota anapata pesa, hiyo wiki anapata pesa kweli. Hizo ni nguvu za majini, wanakuonyesha pesa ndotoni na wanakupa ima kwenye shughuli zako au kuziokota au itakavyokuwa. Mimi yuko dadangu mmoja alikuwa anafanya nia sana ya kuja kuniona, ana majini yeye, lakini kila akipanga kuja ana shida majini ya kupandisha. Kila akipanga kuja anapata ugumu, kila akipanga kuja anapata ugumu, kila akipanga kuja. Siku aliposema sasa naondoka, kesho nitakwenda, usiku wake akalala akaota. Akaota ameokota 20,000 wakati anakuja kwangu. Si umenielewa? Alipoamka asubuhi akataka kuona kama kweli mimi nikienda kwa Sulle nitapata 20,000, wacha leo niende. Sinafanyaga uzito, wacha niende. Afu ndio ilikuwa first time anakuja kuniona. Akaamka, akaondoka, akapiga mswaki, akafanya shughuli zake, akaanza safari, akaja. Kuja kama saa 6 saa 7 hapa, mimi nilichelewa kufika. Lakini akiwa njiani, hatua chache kutoka stendi ya nyumbani anakotoka Kimara, akaokota 20,000. Ile ile ambayo kaiona katika ndoto ndo kaiokota.
Ndoto.
Akaja hapa akafika, Akakutana na mimi akanikuhagi hapa, tukazungumza, akafurahi sana, tukatambuana, tukazungumza. Mwisho wa siku akaniambia, nikwambie kitu kaka, wallahi leo nimetia nia, nimeokota 20,000 wakati nakuja. Nikamwambia hizo pesa za majini lete tugawane. Akanipa 10, ningeenda kununua chakula na akachukua 10. Maana mimi napenda kweli pesa hizo kula.
Kwa nini unapenda pesa za majini?
Si za urahisi. Wewe unaletewa tu hela unaachaje kula? Wewe ukiokota hela uli?
Wewe huwa nakutokeaga hayo majini kwa sababu unasema una majini yako na unaokotaga hizo pesa kunywa juisi ya ubuyu.
Kwanza nimefurahi sana. Yaani wewe shida yako tu kujua kwamba
Juisi ya ubuyu hii.
kwanza wewe shida yako kujua tu kwamba mimi majini wanafanyaje? Nimeyasema haya, nataka nikuhakikishie kwamba kuna watu wanaota na wanaona wanapata. Kuna watu wameoteshwa ndoto atakuja kuwa tajiri na akawa tajiri. Kweli mipango ikafunguka, riziki zikawa na akafanikiwa.
Ndio.
Kuna watu wanaota ndoto anafilisika na anafilisika na kuwa hana mia.
Na wanafilisika.
Lakini ukiangalia kwa kina chanzo cha maisha yake hayo kufikia hapo ni majini tu. Ima wanaweza kuwa wabaya au wanaweza kuwa wazuri. Jana Mungu shahidi. Haya nakwambia, mimi nakwambia stories zinanitokea hapa ofisini. Jana nikiwa ofisini hapa kuna mama mmoja alinipigia simu. Niambia, "Dokta bwana, mimi na shida. Naomba nikuone. Nimeangalia kipindi chako cha majini, naomba nije nikuone." Nikamwambia karibu. Akaja. Kama saa 7 hivi. Jana nilishinda kazini kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 5 usiku nilikuwa hapa. Kama saa 7 akaja. Bahati nzuri wakati anakuja ndo nimeagiza niletewe chakula. Kwa hiyo kimeletwa chakula na akakaa mbele yangu tukawa tunazungumza. Akanambia, kaka, mimi nina jambo nataka unisaidie. Majini yamenifikisha mahali sijui wachawi mimi sijui. Nikamwambia shida ni nini? Akanambia shida nilionayo mimi nilipokuwa mdogo, kwao ni Tabora yule mama. Mimi nilipokuwa mdogo nikiwa na umri wangu mdogo, nilikuwa nikioteshwa jambo linakuwa. Na nimeshawahi kuoteshwa nyuma ya nyumba yetu kwenye kichuguu kuna dhahabu. Na kweli nilifukua na nilipata dhahabu. Lakini sababu nilikuwa mdogo vile vitu walitumia wazazi wangu. Tulikwenda mwisho wa siku mimi nikaolewa. Nilipoolewa nikaenda kwa mume, sipataji alipokwenda kwa sababu tutajua tunamkusudia nani. Nilipofika kwa mume katika maisha yangu ya kila siku, yule mume alikuwa na hali mbaya ya maisha.
Ndio.
Lakini baada ya mimi kuingia tu katika ile ndoa, ndani ya miaka 4 tulijenga nyumba 6. Ndani ya miaka tulijenga nyumba 6.
4.
Uchumi ukawa mwingi sana. Yule mume wangu pesa zikamzidi, starehe zikawa nyingi, akaanza kulewa. Mwisho wa siku akawa ananishawishi mimi ninywe pombe. Anaenda baa, ananunua bia, ananiletea tunakunywa. Kanifundisha mimi mpaka nikazoea kunywa pombe. Nilipoanza mimi kunywa pombe, kitu cha kwanza kilichoondoka, mimi nilikuwa tukitaka kupata pesa kwenye biashara mimi naota, naoteshwa ndoto. Nikioteshwa ndoto, ile ndoto tukiifuatilia kile kitu kinakuwa kweli. Kwa hiyo ikafika mahala mimi kwanza nikaanza kufunga ndoto, mimi nikawa sioti tena. Kwa hiyo maisha yangu ikawa mimi nikitaku, yani hata nifanyeje mimi sioti, na nikiota mimi sikumbuki. Ilikwenda mwisho wa siku ile bwana akaumwa. Aliuguzwa, tulitumia zile mali kumuuguza, tukaanza kuuza nyumba moja moja mpaka tukabakiwa na nyumba moja na watoto wetu watatu. Yule bwana akafa. Alipokufa mimi nikarudi kwetu nikakaa Eda. Nilipomaliza Eda baada ya muda kadhaa mimi nikaja nikafuatwa na nani? Na mwanamume mwingine akanioa, maisha yakaanza. Nikarudi kwenye ibada, nikafanya ibada. Nikaanza tena kuoteshwa na kufanikiwa uchumi. Kila kitu kikawa kinafunguka, kila kitu kinafunguka. Ananiambia kaka, mimi nilifikia mahali nilikuwa na uwezo wa kuchukua ile behewa mbili za ng'ombe nasafirisha, natoa Mwanza naleta Dar es Salaam. Behewa mbili nashusha Pugu, behewa mbili za ng'ombe. Nilifikia mahala naweza kusafirisha hivyo. Lakini ilikwenda ikafikia mahali katika maisha yangu mimi na mume wangu tunavyoendelea kuishi, mume wangu akaenda akaoa mke mwingine.
Alipooa mke mwingine, mimi nikamwambia mume wangu, mke uliyemuoa sio mzuri. Mke uliyemuoa ni mshirikina. Mume wangu akasema hapana, usiasikilize majini, uongo huo. Mume wangu akaamua kubaki na yule mke. Baada ya miaka miwili tumekuwa maskini mpaka hela ya dagaa inanishinda. Hivi ninavyokuja kwako dokta, na nauli ya kuja ya kurudia sijui. Nikachukua shilingi 10,000 nikampa ili arudi nyumbani. Sasa ninachotaka kuambia, majini wanaweza kufilisi, majini wanaweza kufungua kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Wanaweza.
Vipi kuja kwako huyo mama na kukupa hiyo hadithi yake ya maisha? Kuna namna ambavyo unaweza kumsaidia kurudi kwenye ile piki aliyokuwa nayo mwanzo?
Hayo sasa yanatuhusu mimi na yeye nje ya kamera. Nimetoa kisa kuonyesha majini wanaweza kuharibu, majini wanaweza kutengeneza. Kama huna elimu nyamaza, watu wasije wakasema tu kila kitu ushirikina.
Baadhi ya watu wanasema kwamba, ushawahi kusema kwamba majini ni marafiki wa binadamu, na wanasema binadamu kama ni rafiki wa majini, wanadhani wanapelekea kufikiria kwamba dini ya Kiislamu ni dini ya majini. Labda unaizungumziaje hili?
Hayo ni maneno, ni kuutukana Uislamu tu, sio elimu. Yohana 6:70 Biblia. Yohana 6:70. Unajua mimi najua vitu vingi. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura 6 aya 70, wanafunzi wa Yesu anasema, Bwana, hata majini wanatutii kwa jina lako. Kwa hiyo majini pia waliwatii wanafunzi wa Yesu kwa jina la Yesu. Ina maana Ukristo ni dini ya majini? Itakuwa tu elimu ya kutokuelewa. Unapozungumzia urafiki wa majini na wanadamu, hiyo ni hali ya asili ambayo Mungu kaiumba. Qur'ani sura ya 6 ya 128, Mwenyezi Mungu anasema majini na wanadamu wanaweza kushirikiana ima kwa jambo la kheri au jambo la shari. Sasa majini unashirikiana naye yupi? Muovu anashirikiana jini muovu na mwema anashirikiana jini wema. Na muovu na mwema hawakai pamoja. Jini muovu na mcha Mungu hawakai, wala jini mcha Mungu na mwanadamu mwema hawakai. Mwanadamu mwema anakaa karibu na jini mcha Mungu na mwanadamu mcha Mungu anakaa karibu na jini mwema. Mimi nataka nitoe tena mfano mwingine, umenikumbusha kitu. Nakuaga mgumu, lakini ukiniuliza maswali nikizungumza kuna vitu nakumbuka. Miezi miwili mitatu iliyopita
Global Exclusive.
Kutokana na uhaba wa ajira nchini, Bravo Job Center Agency Limited imekuletea fursa za ajira katika nchi ya Falme za Kiarabu UAE, yani Qatar, Saudi Arabia na Abu Dhabi. Nafasi hizo ni kama wapishi wabobevu, yani chefs, wauguzi, nurses, wafanya usafi, cleaners, wafanya kazi za ndani, domestic workers, madereva, drivers, mafundi kama wa magari, umeme, friji na ufundi wa vitu mbalimbali na nyingine nyingi. Wahi nafasi yako sasa. Fika katika ofisi zao za Kariakoo, mtaa wa Lumumba au Amani, jengo la Risa Tower, ghorofa ya 5. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0714326005 au 0713734121 au 0717126718 na 0678805452 au kupitia barua pepe bravojobc@yahoo.com au tembelea tovuti yao www.bravojobagent.com. Hii ni kwa wenye umri kuanzia miaka 21 mpaka 40. Karibu Ukwe Pipa kujipatia ajira ya ndoto yako sasa.